Na saluni hii ikumbukwe, walofungua ni Joh Makini, Barnaba Classic pamoja na ndugu yangu Steven Nyerere. Nashukuru sana. Kama tufungue.
Kweli kabisa.
Mbona haitaki kufunguka hii saluni?
Wanatumwa.
Lakini hawawezi.
Jamani, hata utepe pia mnaloga. Hata utepe. Piele.
Number one is
Imeisha hii.
Ni mtu ambaye yeye ana saluni yake ipo Kijichi, lakini kwa jinsi tulivyoshibana mimi na yeye, kaniambia Petit Man, fungua kitu chako, nitakuwa mwanzo kukuongoza mpaka utakapofika. Na nashukuru Mungu niko naye tangia tunaanza marekebisho na mpaka tumemaliza. Huyu anaitwa Sabrina na ni mkali wa dread kabisa na ndo anamiliki hichi kichwa sasa hivi. Kwa hiyo mkitembelea na page yake pia ni mtaona vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo amevifanya. Umeona? Ndugu waandishi, hii ndio ofisi yetu. Salamu naomba zifike kwa wananchi. Nilikuwa nikisumbuliwa sana juu ya saluni ya dread. Na final leo nimemaliza swala la saluni ya dread. Watu wengi wanajua mimi nimebase kwenye mziki sana. Sio kwamba ndo nimeacha mambo ya mziki. Studio yangu na ofisi yangu nyingine ya X zipo kama kawaida, lakini hii ni moja ya ofisi yangu pia nayo. Na hii ndio ofisi ambayo naipenda sana kiukweli, kwa sababu napenda nywele zangu sana. Kwa hiyo kama napenda nywele zangu lazima na hiyo ofisi yani nitaipenda sana.
Imeisha hiyo sio.
Nawashukuru sana, nadhani mmeona na mtaonesha wananchi huko. Na wakaribu na hii shughuli iko serious na mimi nikaamua niifanye sasa serious. Umeona? Naomba nimkaribishe mlezi wangu, babangu mlezi Steve. Yeye ataongea na Barnaba ataongea. Baada hapo nitakaribisha maswali yenu kwangu. Baada hapo tutaingia ni kuangalia ofisi na mengineyo ndio ataendelea hapo. Nashukuru sana bwana mzee, karibu sana.
Kwanza mimi nimshukuru Joh Makini. Joe umefanya kitu kizuri sana. Maana kwenye sanaa yetu kusapotiana ni jambo linahitaji moyo. Tunaona tukisapotiana tunaenda kufaidisha watu, lakini hatujui kusapotiana ndio inainua sanaa ya Tanzania. Bila kusapotiana hakuwezi. Na ndio maana leo unamkuta P Diddy, Puff Daddy wanakaa sehemu hii kwenye kusapotiana, wote hao matajiri. Sisi hapa unaweza ukawaita watu kwenye kusapotiana wasije, lakini ukaambiwa leo nimepata hela, nahitaji tule tunywe gambe, hutaamini wanaotokea. Nimshukuru Barnaba, ameonyesha nafasi kubwa kwa Petit Man. Petit Man ni kijana mhangaikaji, mtafutaji, na sisi, mimi Barnaba na Joh Makini tupo kwa watu wahangaikaji, watafutaji na watu ambao wanathubutu. Hatupo hapa kwa ajili ya watu ambao wanathubutu kwa ajili ya kujitangaza tu wako vizuri na wakati wako kwenye chumba kimoja cha kupanga. Tupo hapa kwa ajili ya watu ambao wanathubutu na tunaona, na nyinyi ni mashahidi. Petit Man, Baba Taraji, umeweza, asikudanganye mtu. Tembea kifua mbele, nenda site, sema umeweza. Na mitandao imeanza kujua umeweza kuanzia majuzi hapa katikati, unaonekana kabisa umeweza. Si wazee, umeweza. Umeweza. Kazi ya wazee kuona mtoto wako ameweza. Sisi hapa tumeona umefanyaje? Umeweza. Umeweza hapa katikati. Umeweza. Mnaelewa? Sasa tuongelee hapa. Mi nimshukuru sana Petit. Umetoa maneno. Oh, mbona hana site? Site ndio hii. Umri wa Petit Man na mambo anayofanya ni vitu viwili tofauti. Hii hela alio investment hapa, alikuwa na uwezo wa kununua nguo, alikuwa na uwezo wa kununua gari, alikuwa na uwezo wa kujirusha, lakini ni hela ambayo anaamini ana invest kwa ajili ya mwanae Taraji kesho na kesho kutwa.
Lazima uwe na hofu. Leo upo, kesho haupo. Sasa kama hauna hofu, kama hauna investment, ndio madhara yake watu watakufa. Badala ya kumwongelea marehemu vizuri, wanaanza kusema alikuwa na rasta nzuri, alijimwamba fai, alitembea na Juma na Hamisi na nani na nani, lakini hakufanya kitu cha maana. Hiki ulichokifanya wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Leo Taraji anakuja ofisini kwa babake. Leo mimi Steve Nyerere naenda ofisini kwa Petit Man. Inaweza ikawa sio ofisi kubwa, lakini ana identity. Tuna watu hawana identity. Ukimuuliza asubuhi unaenda wapi, nipo nipo tu. Wewe unapo unaenda wapi wewe? Ukimuuliza asubuhi unaenda wapi, niko around saa 2 asubuhi. Kwa hiyo mimi nataka nikusifie sana. Wewe ni kijana ambaye shupavu, una identity, una sehemu ambayo tunaweza tukakukuta hata kama ukitufanyia longolongo, kuna sehemu tunasema hapa ndo tunapomkamata Petit Man. Atazunguka ndani ya mwezi mmoja, lakini hapa atafanyaje? Atakuja. Kwa hiyo mimi naomba wasanii wengine, Bongo Flava, Bongo Movie, tujifunze kupitia Petit Man. Ameweza. Na ninaomba wasanii tuwe tunajitokeza kwenye kusapotiana. Tumekuwa wajinga, waongo kwa sababu hatukutani kwenye kusapotiana, tunakutana kwenye kujimwambafai. Hapa tungeambiwa kuna red carpet, mngeona mabazee hapa na nguo za kuazima zilivyojaa. Tungesema ukifika unahojiwa, tungeona suti za mkongo zilivyoazimwa. Lakini kwa kuwa tunasema tunazindua, tunaona mimi, Joh Makini, Taraji na dada yake pamoja na Barnaba tunapopenda maendeleo tuko mbele. Saa ya ukombozi ni sasa. Niwashukuru waandishi wote, niwaambieni nyinyi, nyinyi bila sisi hatuwezi. Biashara ni matangazo na matangazo ni nyinyi. Twendeni mbele. Tunapokosea mtukosoe. Leo hii tunazindua hii saluni, na mimi nataka kuambia katika Mtanzania mbunifu leo saluni zote ni saluni za mawigi karikiti, saluni za injofesi, zingine ndo sura tuzielewi. Mtu unaenda naye ndani asubuhi akinao ndio wewe. Lakini Petit amefanya kitu ambacho kiko tofauti na ndio kweli. Nitafutie saluni kubwa the best ya rasta zaidi ya Petit Man. Kwa hiyo mimi nikusifu ndugu yangu, umekuwa mbunifu na usiogope kusemwa. Yesu alikuwa kiboko kabisa, lakini kuna mtu alitumwa yadi akaleta misumari. Kwa hiyo pokea kusemwa, na kuna muda mwingine kusemwa kuna faida, kwa sababu kama huna kitu huwezi kuongelewa. Leo Magufuli anaongelewa kwa sababu amejenga mabarabara. Leo zamani tulikuwa tunaenda Ulaya, tunaenda kuangalia mabarabara ya juu na chini. Sasa hivi wazungu nao wanakuja Tanzania kuangalia kama wamefanikiwa. Wewe Petit Man umefanikiwa. Mpende mtoto wako, penda majirani zako, na penda hata wale wanaosema wewe wa nini, lakini siku moja wanasema tutampata lini. Baada ya kusema hayo, asante sana, nawashukuru. Nimshukuru sana Joh Makini, nilishangaa, na nimshukuru Barnaba kwa kuwaona hapa. Nyinyi ni marafiki wa kweli. Tumealika watu wengi, wengine wamepata emergency usiku huu, lakini ukiwatafuta katika baa zote wapo. Kwa hiyo niwashukuru na niseme Petit Man, una marafiki wa aina mbili. Rafiki wa kwanza ni yule anayejitoa kwenye shida na raha. Rafiki wa pili ni yule anayekuja kwako kwa ajili ya kitu. Na rafiki wa tatu ni yule anayependa jina la Petit Man kuliko kupenda maendeleo yako. Sisi tuliokuwepo hapa hatupendi jina la Petit Man, tunapenda maendeleo yako. Asante sana brother, tuko pamoja, tushirikiane, tupendane, na hawa ulioona mbele yako ndio rafiki zako, na Taraji ndio damu yako, na mwanao mwingine ndio damu yako. Baada ya kusema haya, asante sana, tuko pamoja, shukrani.
Barnaba.
Habari za saizi jamani. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kaka mkubwa hapa ameshaongea mambo mengi Steve. Cha msingi wote tulio hapa ni vijana.
Haimaanishi wote tuliokuja hapa kama hatuna shughuli za kufanya. Tuna shughuli za kufanya, kimsingi tuna mambo ya kufanya, tuna familia, tuna majukumu, lakini tumeamua kumsupport kijana mwenzetu ambaye ameonyesha uthubutu. Kama alivyozungumza Steven Nyerere, hakuna sisi bila nyinyi, hakuna nyinyi bila sisi. Bahati mbaya, msingi wa watu ni watu. Binadamu wengi wanasahau kwamba vitu sio utu. Utu ndio vitu. Utu hutengeneza vitu. Wazungu wanasema permanent relationship communication, mahusiano, interaction. Na haya ndio mahusiano. Kesho tuna sherehe, tunashirikiana, msiba tunashirikiana, hafla mbalimbali tunashirikiana. Hata mimi nimefurahi kuona waandishi habari mmejitokeza kwa wingi sana. Tushazoea labda mtu anazindua album, mtu anazindua show, mtu anazindua si kitu gani, lakini nimefarijika. Mimi nina rasta, niko hapa kama balozi wa Petit Man, lakini kama rafiki mzuri, lakini kama kijana mwenzake tunaishi kwenye chini ya dola moja kama Billnass anavyosema. Siku zote unapomuona kijana anathubutu kufanya jambo zuri lenye kuongeza ajira, kwa sababu Petit Man imeingia ndani hapa na vijana wasiopungua karibuni 10. Kwa kimsingi tayari ninaamini hapa amepunguza jopo la vijana mtaani. Kwa Mwenyezi Mungu akubariki Petit Man and all the best. Nimekuja na mke wangu naye amekusifia sana by the way. And I'm really happy to be here, tuendelee kusupport. Nobody is perfect. You can't be perfect 100%. Tunafahamu tunakosea, tukosolewe penye mazuri tusapotiane. Kusema hayo mimi nashukuru sana. Asante sana kaka yangu Nyerere kwa maneno mazuri. Asante sana Petit Man kwa kuona hapa. Asante sana Taraji na familia nzima. Shout out to my big brother Joe Makini. Shout out to everyone for coming. Nimefurahi kuwaona, tuendelee kusupport Petit Man Rasta Safi. Na wengine mnaotuangalia huko mje, chimbo limefunguliwa, bei nafuu, available kabisa. Thank you so much you guys.
Kwanza Petit Man kwa huu mwaliko, lakini kama ambavyo Steve, maana Steve kama amemaliza kila kitu, yani kila nilichokuwa nataka kuongea hapa Steve amemaliza kwamba kijana mwenzako anafanya jambo la maendeleo, yani inabidi ni kitu cha kwanza kama kijana pia ujitokeze kumsupport. Sio tu tunasapotiana katika mambo ambayo ni ya furaha, lakini katika kazi kama hivi inatuongezea nguvu. Mtu anapojaribu kufanya kitu lazima tuonyeshe kumuunga mkono. Kwa hiyo Petit Man ni mshikaji wangu, mimi napenda sana nywele pia. Tumeanza kutengeneza nywele mimi na yeye pamoja kitambo kidogo, na nilipoona na hili wazo la kuanzisha Petit Man Rasta Safi, nikasema angalau na sisi tutakuwa na sehemu ya kufanya usafi wa nywele zetu, sehemu ambayo tutakuwa comfortable, kwa sababu sidhani kama kuna saluni kubwa na inayotengeneza nywele za rasta kama hii, na sijawahi kuona, kwa sababu mimi siku zote naita watu nyumbani wananitengeneza nywele.
Sure.
Kwa hiyo shukrani Petit, kwa sababu hii huduma pia ni muhimu kwetu sisi, lakini pia na vijana wengine wote ambao wanafuga nywele na watu wanaopenda nywele, mjitokeze mfike hapa Petit Man Rasta Safi, mje muunge mkono, au sio? Shukrani sana.
Vunja Bei amehusika sana brother, heshima kwake sana. Magomeni Ice Cream pia bila kusahau nao amehusika sana. Masuala mazima mapambo nimepambiwa na dada yangu Zena, na pia EFM pia wana mchango wao vile vile, na nyinyi wote pia mliokuwepo hapa mna mchango wenu kwangu. Nashukuru sana kwa kuja. Nafurahi sana nimeona kwamba nina watu ambao hata nikiwaita saa 8 ya usiku mna uwezo wa kuja, kwa sababu imefika muda sana. Ratiba yetu ilikuwa mchana, lakini tulibadilisha kutokana na mkutano uliokuwa unaendelea.